Ni nyie mhamasishe wanaume wajitokeze kupima afya zao, kwa sababu dawa zipo. Zamani kulikuwa nasema ukimwi unaua, ukimwi unaua. Hizo message za zamani zilishapitwa na wakati. Sasa hivi kuna dawa za ARV zinamruhusu mtu kuishi maisha yote kwa ukamilifu wake. Sasa huyu baba anayechagua kufa anaacha watoto, anamwachia paroko watunze, au mama anaachwa na watoto awatunze? Kwa hiyo tunachokiomba, kwa sababu ya takwimu zilizopo mtazipata na kwenye haya makabrasha, mtaona jinsi ambavyo baba hawajitokezi vya kutosha. Tunaomba nyie, kwa sababu ya ushawishi mlio nao kwa waumini wenu na kwa sisi waumini, muweze kuweka kama huduma endelevu ya kuwakumbusha na muweze kujumuisha katika mahubiri yenu swala la wanaume kupima. Wakati mwingine uwaka inabidi wakae, si mtakuja na mkakati gani? Tunajua nyie ni wabingwa wa mikakati. Kama mnaweza kumbadilisha mpagani akawa Mkristo, tunaamini hao wanaume ambao hawajajua afya zao mtaweza mkawafanya wakapata hizo huduma wanaoishi na maambukizi.
Kwanza kutoka kwa viongozi wa dini ni rahisi na nje kutoka. Kwa hiyo kwa sisi kama TANELERA, shirika la NACOPHA limetushirikisha tushirikiane kwa ajili ya kuweza kuendesha mradi huu wa Hebu Tuyajenge.
Kile nitakachokifanya ni kukusanya pamoja viongozi wa halmashauri ya walei. Hawa nitawapa semina na wao wadau wangu katika kupeleka ujumbe wa ukimwi kwa waamini katika jumuiya ndogo ndogo, vyama vya kitume, na zaidi ya hayo hasa kupeleka ujumbe huu kwa vijana. Na katika idara ya vijana tutajitahidi kuwa na semina na mikutano na viongozi wa vijana na pamoja na walezi wa vijana kutoka shule mbalimbali ili kusudi tuweze kuwapatia elimu na mikakati tuliyokuwa nayo katika kuwaelimisha vijana juu ya mapambano dhidi ya ukimwi, kwa sababu vijana ndio waathirika wa kwanza kama tulivyosikia kwenye semina. Sasa tunahitaji tuwaelimishe.
Nimejipanga, nitakaa na timu ya kamati ya afya parokia ili tuweze ule mkakati tutakuwa nao kupima. Kabla ya kupima lazima tujue namna gani ya kuwasaidia, lakini pia baada ya kupima na changamoto ambazo zinaweza kujitokeza. Najua watu wengi kwanza kabla ya kupima wanakuwa na uoga, lakini pia lazima tuwafanyie maandalizi ya kisaikolojia ili waweze kujua.